Katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Inayosababisha mtu afanikiwe, awe na maisha mema. Mithali, weka sauti nzuri. Mithali 10, kitabu cha Mithali 10 mstari wa 22. Baraka ya Bwana hutajirisha. Angalia maneno haya. Haleluya. Mungu anapotaka kumtajirisha mtu, cha kwanza anachompa, anampa baraka. Haleluya. Mungu hatakupa fedha. Mungu atakachokupa, atakupa baraka. Atatamka nimekubariki. Akishasema nimekubariki, ukipewa baraka, utajiri utakuja, mafanikio yatakuja, afya itakuja, unachokitaka kitakuja. Kwa nini? Baraka za Bwana hutajirisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja awe anatafakari. Mhubiri anasema wakati wa mabaya mtu na afikiri, wakati wa mazuri mtu na afurahi. Yanapokuja mabaya, ni vizuri mtu akatafakari, kwa nini mabaya yanakuja kwangu? Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Hagai, Hagai 1, Hagai 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Hagai 1 mstari wa kwanza hadi wa 7. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apataye mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mstari wa 9. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika. Wakati hapo ninyi Mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya yalikuwa ni maneno ya Nabii Hagai kwa Wayahudi ambao walikuwa wamerejea kutoka utumwani Babeli, wameanza kujenga nyumba ya Mungu. Walipoanza kujenga nyumba ya Mungu, ikafika mahali wakaacha ujenzi, wakasimamisha ujenzi. Kila akimbilia nyumbani kwake, akaanza kufanya mambo ya kwake. Wakaacha kufanya kazi ya Mungu, uharibifu ukawa umeingia katika nyumba zao. Uharibifu umeingia katika biashara zao. Uharibifu ukawa umeingia katika maisha yao. Magonjwa yakaingia, hasara zikaingia, kila kibaya kikaingia katika maisha yao. Wakawa wanajiuliza, kwa nini mabaya yanatupata? Wakawa hawajui sababu. Ile ilikuwa ni laana, ni mabaya ambayo Mungu alikuwa ameyaachilia kwa wale ndugu baada ya kuwa wameacha kufanya kazi ya Mungu. Hagai ndipo anawaambia, zitafakarini njia zenu. Mlitegemea mengi mkapata machache. Mnapata mishahara lakini mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Walikuwa hawaoni matokeo ya mishahara wanaoipata. Wagonjwa watu wakaanza kupata maradhi ya kufisha. Watu wakaanza kuugua, afya zao zikateteleka. Mungu anamtuma Hagai, anasema zitafakarini njia zenu. Mchana wa leo ni wakati ambao kila mmoja kupitia somo hili anapaswa kutafakari njia zake. Anapaswa kutafakari mwenendo wake. Anapaswa kutafakari maisha yake. Kama kuna mabaya yamekuja kwako, yanakuja kwako, ni wakati wa kukaa chini na kujiuliza, kwa nini mabaya haya yamekuja kwangu? Ndio, kuna mabaya yanaweza akaja kwa mtu, Mungu akayaruhusu kwa kusudi tu jema. Lakini kuna mabaya yanaweza yakaendelea kukaa kwa mtu kwa sababu wakati wa Mungu kuyaondoa hayo mabaya bado haujafika. Lakini mabaya yanaweza kuwa yanampata mtu ni kwa sababu anasababisha yeye mwenyewe, wala si Mungu ameachilia kama kipimo, wala si kwamba Mungu ameacha eti wakati haujafika, isipokuwa kuna mtu anasababisha mabaya, yanampata mabaya, yanampata magonjwa, inampata hasara, unakuja uharibifu kwa sababu amesababisha yeye mwenyewe. Ni wakati wa kila mtu kutafakari njia zake. Haleluya. Haleluya. Laana, nimesema laana ni kinyume cha baraka. Baraka ni nguvu inayoweza kumtajirisha mtu. Baraka ni nguvu inayoweza kumuinua mtu. Baraka ni nguvu inayoweza kumpeleka mtu kwenye hatima yake. Mungu akitaka kupeleke kwenye matarajio yako, kwenye matamanio yako, anaachilia baraka. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yakobo hakumwambia Mungu nipe mali, alimwambia Mungu nibariki. Usiponibariki mimi sikuachi. Alijua nguvu ya baraka. Haleluya. Baraka humtajirisha mtu, lakini ikiwa baraka inamtajirisha mtu, baraka inaleta mafanikio kwa mtu, baraka inaleta afya njema kwa mtu, Kinyume chake laana, laana ni mabaya, ni nguvu inayomfanya mtu akutwe na mabaya. Haleluya, haleluya. Laana ni nguvu inayosababisha mtu afikwe na mambo mabaya, afikwe na ugonjwa, afikwe na utasa, afikwe na umaskini, afikwe na kutokuolewa, afikwe na uharibifu wa namna yote. Mtu anapopatwa na mabaya, kuna nguvu nyuma yake inayosababisha mtu huyo apatwe na mabaya. Haleluya, haleluya. Ndio maana laana inaweza ikawepo kwa mtu, ikawepo kwa mtu na ipo kwa sababu mtu huyo amejisababishia mwenyewe. Laana inaweza ikawepo kwa mtu, laana inaweza ikawepo kwenye familia, laana inaweza ikawepo kwenye ukoo, lakini laana inaweza ikawepo kwenye eneo, kwenye ardhi. Haleluya, haleluya. Ikiwepo kwenye ardhi, ndio maana ni vizuri mtu kuchunguza mahali anapofanyia biashara. Ni vizuri mtu achunguze mahali anapofanyia kazi. Ni vizuri mtu achunguze mahali anapoishi, chumba anachokiishi. Haleluya. Kwa sababu upo uwezekano mahali unapoishi au unapofanyia biashara kukawa kuna nguvu ya laana iko pale. Ndio maana utasikia mtu anahama, alipanga Kisewe, anaamua anahama, anabadilisha makazi, anasema kwenye nyumba hii kuna mambo sio mazuri, kuna uharibifu upo. Akishindwa kukabiliana na ile laana na ule uharibifu, anachofanya anaamua anahama, anahama fremu ya duka. Mahali ambapo pameshindikana, biashara imeshindikana, anaamua anahamisha biashara, anaipeleka kwenye fremu nyingine. Anapopeleka kwenye fremu nyingine, kwa sababu kwenye ile fremu hakuna laana kwenye ile fremu. Kwa anapopeleka biashara kwenye fremu fulani, anapopeleka biashara kwenye meza fulani, anahamisha, atajikuta mahali amehamishia biashara, kama laana haipo pale, anaanza kufanikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtaji ni ule ule, bidhaa ni zile zile, lakini kitu gani kinamkwamisha hapa? Lakini anapohama fremu hapa, anakwenda fremu ya pili, wala haendi mbali, anaenda fremu ya karibu tu. Kwa kuwa kwenye ile fremu, kwenye ile ardhi hakuna laana pale, anaanza kufanikiwa. Haleluya. Wakati wa mabaya, tafakari. Ukiona umekaa mahali biashara haiendi, biashara haiendi, ukajikagua wewe, ukajikuta wewe huna shida, tafakari kwa habari ya eneo unalofanyia biashara. Haleluya. Nimeona watu wanaziacha nyumba zao. Mtu amejenga nyumba, amejenga nyumba, lakini baadaye anaamua anaiacha ile nyumba. Wanajiuliza, kwa nini huyu amehama nyumba ya kwake mwenyewe, ameenda kupanga? Kwenye ardhi Inaweza ikawepo laana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini Biblia inasema basi wazee wa mji ule, mji gani? Mji wa Yeriko, wakamwendea nabii mtu wa Mungu Elisha, wakamwambia, angalia mtu wa Mungu, ardhi hii ni ardhi nzuri, udongo wake ni mzuri kama unavyoona, lakini ardhi hii haizai, ni tasa. Haleluya. Eneo ni zuri, lakini wanasema kila tunapolima mvua zinanyesha, kila tunapolima hakuna matokeo. Kitu gani kilisababisha utasa kwenye ile ardhi? Laana ilikuwepo. Haleluya. Haleluya. Using'ang'ane na eneo kana kwamba umejenga. Kama eneo umepangisha, umepanga, unaona mambo hayaendi na unaona dalili mbaya, unajikagua, unagundua kwamba hapa kwenye mtaa huu kuna shida, hama. Haleluya. Amua kupambana. Ukiona vita hii mimi siwezi, badilisha meza. Kuna nguvu ya laana inayosababisha mabaya kwa mtu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Laana ni mabaya yanayompata mtu. Ukisikia huyu amelaaniwa, huyu yupo kwenye laana, maanake yupo kwenye mabaya. Ni uharibifu unaompata mtu. Haleluya. Haleluya. Laana ni mabaya au ni uharibifu unaompata mtu kwa sababu ya moja. Kwa sababu ya moja, kutokutii. Haleluya. Kutokutii kunasababisha laana kwenye maisha ya mtu. Kama vile ambavyo kutii kunasababisha baraka, ndivyo ilivyo kutokutii kunaleta laana kwenye maisha ya mtu, kunaleta mabaya. Haleluya. Kutokumtii nani? Moja, kutokumtii Mungu. Mungu tunapaswa kumtii. Akisema tunapaswa kutii kile amesema. Kutokufanya kile Mungu amesema tufanye kunaleta laana. Mabaya yanakuja kwa mtu, na mabaya hayo hayaletwi na shetani. Mungu anaweza kuleta mabaya kwa mtu. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema laana ya Bwana. Bwana anaweza kaleta mabaya kwa mtu kwa sababu ya kutokutii, kutokumtii Mungu. Mtu anajikuta anapatwa na uharibifu. Ugonjwa unaingia kwa mtu, hasara inaingia kwa mtu, majuto yanaingia kwa mtu, Sababu ni nini? Ni kuto kumtii Mungu kile anasema. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka uwe mtu aliyebarikiwa, dhamiria kumtii Mungu. Haleluya. Ukiujenga tabia ya kumtii Mungu, Mungu anaachilia baraka kwa sababu ya kule kutii. Adam anapata laana ya kufa, anafukuzwa Edeni, anaambiwa utakula kwa jasho baada ya kutokutii kile Mungu alimwambia asifanye. Usile matunda ya mti wa katikati, matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile. Na tukiwa watu wenye kumtii Mungu, hata shetani akitaka kuleta uharibifu kwetu hatafanikiwa. Bwana asifiwe. Mtu yeyote ambaye amedhamiria kumtii Mungu, Mungu anamwekea ulinzi. Anaweka ulinzi. Aliweka ulinzi kwa Ayubu. Anaweka ulinzi kwa watoto wako. Anaweka ulinzi kwenye ndoa yako. Anaweka ulinzi kwenye tumbo lako. Anaweka ulinzi kwenye mali zako. Anaweka ulinzi unapotembea. Mungu anaweka ulinzi. Haleluya. Haleluya. Shetani atatafuta aharibu maisha yako, alete uharibifu, hatafanikiwa kwa sababu ulinzi wa Mungu umekuzingira. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Ili shetani afanikiwe kukudhuru, kukuletea mabaya, kukuletea uharibifu, atakachokifanya yeye atakuondoa kwenye kumtii Mungu. Ukishaondoka kwenye kumtii Mungu, ndipo laana inakuja, mabaya yanakuja. Hakumweza Adam na Hawa, ila ili awaweze akawadanganya, akawaambia matunda ya mti wa katikati mnaweza kula. Wakala. Walipokula laana ikaingia. Haleluya. Unaweza ukashawishiwa, acha tabia hii unayoifanya, tabia ya kimungu acha, usiendelee kumtii Mungu, acha. Anapokushawishi shetani anamtumia mtu, lengo la kushawishiwa uache hiyo tabia, uache huo utii. Lengo lake ni shetani apate mlango. Biblia inasema wala msimpe nafasi huyu Ibilisi. Ibilisi anapataje nafasi? Tunapofungua mlango. Tunafunguaje mlango? Tunapoamua kutokutii. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28. 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, lakini tutaruka. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi, haleluya, Haleluya. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Haleluya. Haleluya. Itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii. Kutunza ni kuweka moyoni kile unachokisikia. Ninapofundisha unasikia kwa bidii. Kutunza ni kuweka moyoni kile unachokisikia. Kuna kusikia, kuna kutunza na kuna kufanya. Huwezi ukafanya kama hausikii kwa bidii. Huwezi ukafanya kama unachokisikia ukitunzi moyoni, na ndio shida ya Wakristo wengi. Wengi tunasikia lakini hatutunzi moyoni kile tunachokisikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kuyafanya maagizo yangu yote ninayokuagiza hii leo, ndipo nitakapokutukuza katikati ya mataifa. Unataka Mungu akutukuze? Unataka Mungu akuinue? Sikia kwa bidii, tunza, fanya kile umefundishwa na useme amen. Na baraka hizi zitakuijia na kukupata, hutazitafuta. Haleluya. Haleluya. Baraka za Mungu tukiwa tunatii hatutazitafuta, zenyewe zitakuja kwetu, tutainuliwa. Mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Popote utakapokwenda laana zitakufuata. Unaweza ukakimbia eneo ukasema nikimbie eneo hili, nihame nchi hii, nikimbie chumba hiki. Shida sio chumba, shida sio flemu, shida sio mahali unapoishi, shida ni wewe mwenyewe umeamua kutokumtii Mungu. Haleluya. Kwa ukihama eneo ukabadilisha makazi, Biblia inasema na laana hizi zitakufuata. Zitakufuata mjini, zitakufuata mashambani, kijijini. Popote utakapokwenda laana zitakufuata. Kwa nini? Umeacha kumtii Mungu. Haleluya. Ukiendelea mbele anasema na magonjwa nitakuletea maradhi ya Wamisri usiyoyajua. Kuna maradhi yanatupata ni kwa sababu tumesababisha wenyewe kwa kutokumtii Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna magonjwa yanatupata kwa sababu tumeamua kutokumtii Mungu. Dhamiria kumtii Mungu ili ubarikiwe na useme amen. Sema amen. Kutokuwatii wazazi. Kutokuwatii wazazi Kunasababisha laana kwenye maisha yetu. Wazazi wetu wa kimwili, wazazi wetu wa kimwili waliotuzaa, kwenye kinywa chao kuna baraka, kwenye kinywa chao kuna laana. Haleluya, haleluya. Mzazi ni mzazi tu. Mama yako ni mama yako tu. Baba yako ni baba yako tu. Lazima umtii, umsikilize. Bwana asifiwe. Kumtii mzazi ni kufanya kile mzazi anakuambia fanya, maadamu unachokifanya hakipingani na maagizo ya Mungu. Lakini wazazi tunapaswa kuwatii. Haleluya. Waefeso 6. Waefeso 6 mstari wa kwanza. Waefeso 6 mstari wa kwanza. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia, upate heri, upate baraka. Bwana asifiwe. Amri hii ndiyo amri ya kwanza, sio ya pili. Unapotafuta baraka, amri ya kwanza ni kuwatii wazazi wako katika mwili. Hii ndio ya kwanza. Bwana asifiwe. Haijalishi mzazi wako ni mbaya kiasi gani, bado alikuzaa. Haijalishi anakuumiza. Ni kweli Biblia inasema, enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Hata kama mzazi ananichokoza, bado napaswa kumtii mzazi wangu. Kuna watu matokeo maisha wanayoishi leo, mabaya wanayoyapata leo, chanzo sio kingine, chanzo kipo kwa wazazi wao. Rudi kwa wazazi wako, kawasikilize. Na kuna watu tuko hapa tuna wazazi wako vijijini, tumewaacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima itoke ifike mahali unapanga siku. Isaka akamwambia Esau, mwanangu njoo, mimi nataka kufa. Sasa kabla sijafa nifanyie chakula kizuri ninachokipenda ili nikile nikubariki. Huwezi kupata baraka kutoka kwa baba yako ama kutoka kwa mama yako bila kufanya kitu kwake anachokitaka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Lazima uwaze, nina baba yupo, nina mama yupo, nina mlezi yupo, na kwenda natafuta zawadi, nafunga safari, nampigia simu, naambia baba, sina uwezo wa kuja, sina nafasi ya kuja, lakini baba, mama, nina zawadi nataka nikutumie, nataka nikiwa huku baba unibariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Baba, mama ataachilia baraka. Usimzoee baba yako, hata kama ni mlevi, hata kama ni mshirikina, ni mganga wa kienyeji, huna baba mwingine, ni huyo ndiye aliyekuzaa. Halo. Amri hii ndio ya kwanza. Tunafundisha kuwatendea mema wazazi wetu wa kiroho, mababa zetu wa kiroho. Lakini hiyo ni namba mbili. Ya kwanza ni wazazi wetu katika mwili. Ukishawatendea hao, haleluya, haleluya, ukishawatendea hao, njoo na kwangu niambie, baba, nimekuja, zawadi nzuri hapa, nataka baba unibariki. Mimi mzazi wako wa kiroho, baba yako wa kiroho, nitakubariki na utabarikiwa. Lakini kama unaishi kwenye laana zinazosababishwa na kutokuwatii wazazi wako katika mwili, kile ni utakachokifanya kwangu, hata kama nitatamka baraka, baraka hazitakuja. Kwa nini? Amri ya kwanza yenye heri ni kwa wazazi wako, baba yako na mama yako. Haleluya. Waebrania 13:17. Hii ni ya pili. Kwa kutokuwatii wazazi wetu, wazazi wa kimwili, lakini pia hapa nazungumzia wazazi wa kiroho. Waebrania 13 mstari wa 17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Watiini wale wanaowaongoza. Hapa nazungumzia wazazi wa kiroho, mababa wetu wa kiroho, tuwatii wanaotuongoza. Haleluya. Lakini amri ya kwanza ni wazazi wako katika mwili. Je, una tabia ya kumkumbuka baba yako na mama yako? Una tabia ya kusema baba, na kutumia hicho, nataka tamka neno baba unibariki? Laana yenye sababu na uponyaji wake. Uponyaji wake ni kumtii Mungu. Uponyaji wake ni kuwatii wazazi wetu katika mwili. Uponyaji wake ni kuwatii wazazi wetu wa kiroho. Na useme amen. Sema amen. Haleluya. Laana pia ni mabaya yanayompata mtu yanayotokana na matamko au maapizo. Laana ni mabaya yanayompata mtu kwa sababu ya matamko ya watu, matamko ya Mungu au maapizo. Mtu anakutamkia maneno ya kukulaani.
Anaamua na yalaani maisha yako, anakutamkia mabaya. Na akikutamkia mabaya, kama sababu ipo, yale mabaya yatakupata. Laana isiyo na sababu haimpati mtu, lakini laana yenye sababu inampata mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uzuri wetu sisi tuliookoka, sisi tumebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Mtu yeyote ambaye ameokoka amemaanisha kwamba ameokoka kwa maana kuacha dhambi. Kuokoka ni kumaanisha kuacha dhambi. Mtu yeyote ambaye amemaanisha ameokoka kwa kumaanisha kuacha dhambi, matamko ya wazazi, kwa sababu wao ni wazazi tu, matamko ya ukoo, matamko ya maadui zetu, vyovyote vile watakavyotamka, yale matamko, yale maapizo hayawezi kutupata. Tuliokoka, tumebarikiwa. Haleluya. Kama unamtii baba yako, kama unamtii mama yako, kama unawatii walezi wako, lakini wanaamua tu kwa sababu wao ni wazazi, wanakuambia fanya hivi, kunywa pombe, kunywa dawa kienyeji, wanakataa. Alafu wanatamka, wanasema, wanatamka mabaya, tutaona. Hizo ndizo laana zisizokuwa na sababu, hazimpigi mtu. Haleluya, haleluya. Wala usiogope kama unamcha Mungu, kama unamtii Mungu, kama unawatii wazazi. Lakini wazazi wanatumia fursa hiyo kukutesa, wanakuambia usifanye hiki, alafu anakulaani. Hizo laana hazitakupata. Watatamka magonjwa, hayatakupata. Watatamka vitu gani, havitakupata. Watu wa ukoo watatamka, hayatakupata. Haleluya. Mungu akamwambia Balaamu, akamwambia Balaamu, unakwenda wapi? Balaamu akasema, nakwenda kuwalaani Israeli. Mungu akamwambia, usiwalaani Israeli, kwani wao nimewabariki. Sema amen. Sema amen. Tuliookoka tumebarikiwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Sababu kulaaniwa kokote, kuto kuheshimu mizimu, kuto kuheshimu miiko ya ukoo, miiko ya mizimu, kama tumemaanisha, hakuna madhara yanayoweza kutupata. Shida tu inakuja, mtu ameokoka lakini hajamaanisha kuokoka. Haleluya. Ukiamua kuokoka, maanisha kuokoka. Usiwe na michanganyo. Kwa Mungu upo, kwa shetani upo. Yaani ni kama kinyonga, una wokovu wa kinyonga. Ukiingia kanisani rangi inabadilika, ni mtakatifu. Ukifika hapo hapo barabarani hapo, rangi yenyewe pia inabadilika, utakatifu unaondoka. Ukiwa kanisani rangi yako ni ya kanisani, ya utakatifu. Ukiwa nyumbani rangi inabadilika.
Usiwe na wokovu wa kinyonga. Haleluya. Haleluya. Wala usiwe na wokovu wa mabaka mabaka, viraka viraka. Kuna mtu ameokoka lakini ana wokovu, vazi lake ni viraka viraka tu, ni kama chui. Mtu anakuwaje na wokovu wa viraka viraka? Ni pale anatubu kidogo, anaanguka, anatubu tena. Anaomba sala toba, akitoka hapo anaanguka tena. Ukiamua kuokoka, amua kuokoka. Ukiamua kumfuata Yesu, mfuate Yesu kweli kweli. Kwa nini watu leo wanaendelea kuishi kwenye laana? Wanakaa kwenye mabaya? Aliyeokoka anapaswa kushambuliwa na mashetani kwa muda mchache tu baada ya kuwa ameokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Aliyeokoka kuna wakati wa kushambuliwa na mashetani, lakini kuna wakati hatushambuliwi tena na mashetani. Zitafakarini njia zenu. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Zitafakarini njia zenu. Kwa nini unakuwa na Ukristo vuguvugu? Si baridi, sio moto. Kwa waganga unaenda, kanisani unakuja. Ilizi unavaa na Biblia unashika. Laana ya mababu, laana ya mizimu haitakuacha. Lazima umaanishe kuacha dhambi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ameokoka, yupo ameokoka, amekuja na miungu yake kwa Yesu. Kwa Yesu hatuji na miungu. Kwa Yesu tunakuja mazima. Tusiwe kama Raheli. Sio Raheli unaifahamu. Raheli mke mdogo wa Yakobo. Raheli, Yakobo alivyokuwa amekaa kwa Laban, amekaa miaka mingi pale, amemwoa Lea, amemwoa Raheli. Baadaye Yakobo akaamua, akasema nataka niondoke kwa Laban sasa, nataka niende mbali kwa sababu Laban amenichukia. Yakobo aliamua kuondoka, akamchukua mke wake, wake zake wawili na mali zake, akaondoka, Laban akiwa hayupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Laban aliporudi akaambiwa Yakobo ameondoka na wake zake na ambao ni watoto wako na wenyewe amewachukua. Laban alichofanya ni kwenda kwenye chumba chake anachotunzia miungu, anachoweka ilizi. Unajua kuna chumba, tunafahamu. Kuna chumba ni kuingia lazima uingie kwa masharti. Kuna chumba nakaa Mungu, kuna chumba fulani hiki ni cha Mungu, ile miungu. Labani cha kwanza alichofanya akaenda kwenye nyumba ya miungu akaangalia Mungu wake kama yupo. Alipokwenda akakuta miungu yake haipo. Akasema walioondoka ndio wameiba miungu yangu.
Yakobo ameanza safari. Labani akaanza kuwafuata. Kilichomkasirisha sio kuto kumwaga, kilichomkasirisha kwa nini wamechukua miungu yangu? Nitawafuata. Kuna watu mnafuatwa na majini, mashetani yanawafuata, magonjwa yanawafuata, umaskini unawafuata, kwa sababu mmeokoka. Kuna vitu mmevichukua, mmekuja navyo kwa Yesu, ndio maana mnafuatwa. Labani akawafuata, akamkuta Yakobo. Baada ya siku tatu amemkuta Yakobo amepiga kambi. Yakobo anageuka, anakuta Labani huyu hapa. Anamwambia Yakobo, umenitenda nini? Hujaniaga? Umeondoka bila kuniaga? Hujataka niagane na watoto wangu? Lakini kosa kubwa ulilolifanya ni kuiba miungu yangu. Yakobo yeye anajua ameokoka. Bwana asifiwe. Tukiokoka vitu vya shetani havituhusu. Kama nilikuwa navaa ilizi, ilizi natupa huko, nachoma moto. Kama nilikuwa natumia mafuta ya upako, naacha. Nimeokoka. Yakobo anamwambia Labani, anasema mimi nimeokoka na nyumba yangu tumeokoka, siwezi kubeba miungu yako, niipeleke wapi? Mimi kwangu miungu ni dhambi, na Mungu mmoja nayemwabudu. Akamwambia hapana. Akasema hakuna, mimi na nyumba yangu tumeokoka. Ndugu zangu, nataka niwaambie, wokovu ni wa mtu mmoja tu. Haiokoki familia, anaokoka mtu mmoja tu. Ameokoka mke wako, mume wako hajaokoka. Usidhani kwa kuwa umeokoka mwanamke na mume wako ameokoka, hata kama mnakuja wote kanisani, wokovu ni wa mtu mmoja tu. Ndio maana Yesu anasema atakapokuja, anasema watu wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mke na mume watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Kwa nini? Wokovu ni wa mtu mmoja tu. Usiseme tumeokoka, sema nimeokoka. Kila mtu aseme kwa nafsi yake kwamba mimi nimeokoka, nampenda Mungu. Bwana asifiwe. Nikisimama mimi nasema nimeokoka. Akisimama mama mke wangu hapa, naye akisimama peke yake atasema mimi nimeokoka, nampenda Mungu. Kila mtu anasimama peke yake. Hata siku ya hukumu kila mtu atasimama peke yake, atatoa hesabu ya mambo yake mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atatoa hesabu ya mke wake, hakuna mtu atatoa hesabu ya mume wake, hakuna mtu atatoa hesabu ya watoto wake. Kila mmoja atasimama peke yake, hautatoa hesabu ya mtu mwingine. Utatoa hesabu ya kwako mwenyewe. Utasimama peke yako, utatoa hesabu. Mke wako atasimama peke yake, atatoa hesabu. Yakobo akasema mimi nimeokoka. Labani akasema usiseme tumeokoka, sema mimi nimeokoka. Kwenye nyumba yako kuna mmoja hajaokoka. Najua wewe Yakobo umeokoka, huwezi kuchukua miungu, lakini mmoja wenu kati ya wake zako yuko hajaokoka sawa sawa, ameiba miungu yangu nami ninaitaka. Yakobo akasema, akamwambia Labani, hapana, anza kupita, mimi najua wote tumeokoka. Anza kukagua.
Utakayemkuta na miungu yako kufa na afe. Yakobo hakujua